Vipi?
Bwana poa.
Naona ni shabiki kindakindaki wa Yanga.
Kindakindaki wa kutupwa kabisa, wa kutupwa.
Kwa jina unafahamika kama nani?
Kwa jina anafahamika kama Jobu.
Jobu, mchezo wa leo umekufurahisha kiasi gani?
Aisee, mchezo wa leo mimi nilijua kwamba Azam wanakuja kutugea burudani. Nilijua toka mwanzo na walionihoji toka mwanzo niliwaambia Azam wakitaka kushindana na sisi wamepotea, na kweli wamepotea. Ijapokuwa Tanzania hakuna mechi nzuri zaidi ya Yanga na Azam. Tanzania nzima ukitafuta mechi nzuri ni Yanga na Azam peke yake Tanzania hii hapa.
Sio Yanga na Simba.
Simba ni mdudu gani? Simba ni mdudu gani? Simba hana mpira wa kucheza kwamba waburudisha wa Tanzania. Ila kati ya Azam na Yanga ndio mpira wa Tanzania wanaburudika se. Yeah.
Na matokeo haya pengine yaliyotokea ya magoli matano kufungwa kwenye dakika 90, mliyategemea nyewe kama wana Yanga Africa?
Mimi kama mimi matokeo kama goli kama haya yaliyotokea kwa siku ya leo, kwa mechi ya leo niliyategemea kabisa, kwa sababu Yanga na Azam zinapokutana lazima nyavu zitikisike, lazima majani yalalamike kwamba tunachezewa mpira sana. Ndio matokeo ambayo nilikuja nimeyategemea na nilijua kwamba Azam lazima afe, ni mwendo wa uani Azam.
Mchezo wenu dhidi ya Ihefu mlivyopoteza ni kama hivi mlinyongonyea na kuanza kupoteza matumaini ya ubingwa. Tunaweza tukasema rasmi sasa matumaini ya ubingwa yamefuka.
Kwa kweli Ihefu acha washangilie kwa sababu msimu ulioisha walinifunga wakaweka sherehe wiki nzima. Msimu huu hapa wamenifunga wameweka sherehe mwezi mzima, na ndio maana mechi zilizofuata wamepoteza. Kwa hiyo mimi matokeo ya Ihefu mimi siyaangalii. Mwaka jana Ihefu walinifunga na ubingwa nikachukua. Mwaka huu wamenifunga, najua ubingwa wanachukua vile vile. Huyo mwingine anayefikiria sijui nini sijui nini, lakini ubingwa uko pale pale.
Kwa hiyo kanuni ishakuwa ukishafungwa na Ihefu tu ubingwa lazima uchukue.
Ihefu si ndio wametumwa? Ihefu ndio wametumwa, na mimi na sisi tunajua kwamba wale wakitumwa tayari ubingwa ni wa kwetu. Lakini kama wasingetumwa wale Ihefu, mimi na hakika tungepoteza ubingwa msimu huu hapa. Lakini kwa sababu wao wamechokonoa, ndio walichokitaka kinachotokea sasa hivi.
Mpaka sasa hivi kwenye msimamo Young Africans ndio inaongoza, ipo juu namba 1. Unazungumziaje?
Chuki hapo. Hicho ndio nilichokuwa nakitegemea na ndio nilichokuwa nakitaka. Hapo hatushushi. Ijumaa tunakuja kuchukua tatu zingine, tunaweka kibindoni. Hapo tunamsubiria huyo wa tarehe 5, huyo mama nani huyo, sijui nani mwaka robo huyo, sijui nini huyo, sijui nani Eva huyo, tunamsubiri tarehe 5. Sisi tarehe Ijumaa tunachukua tatu kwa watoto wetu wale pale, tunajazia pale, tunakuwa na 18 bila tabu, tunamsubiria huyo wa tarehe 5.
Magoli ya leo yamefungwa na Aziz Ki yote matatu, hat-trick imeandikwa na Aziz Ki. Aziz Ki unamzungumziaje?
Msimu ulioisha Aziz Ki kuna mtu alikuwa anamchezea. Kuna mtu alikuwa anamchezea.
Mtu gani? Mbona
kuna mdudu mtu alikuwa anamchezea Aziz Ki. Kuna mtu alikuwa anakula sukari, alikuwa anamchezea. Si zile sukari, kila sukari anamrushia bwana Aziz Ki. Lakini baada ya kumuondoa yule mdudu mtu, tukamweka pembeni. Bwana Aziz Ki sasa hivi anakula ugali tembele, mpira umetulia mguu.
Kwani kuna mdudu mtu?
Yes, kuna mdudu mtu alikuwepo pale Yanga msimu ulioisha. Tunamshukuru Mungu
ameondoka wengi, akina Morrison. Wengi wameondoka, kwa hiyo akina Morrison ndio alikuwa Aziz Ki.
Kuna mtu mwenye namba yake. Kuna mtu mwenye namba yake. Kuna mtu mwenye namba yake. Au mpaka nitaje, sihitaji kumtaja mtu mimi, ila kuna mdudu mtu alikuwa anamla sana Aziz Ki, lakini baada ya kuondoka Aziz Ki yupo huru, yule mwingine yule mablichi yule pale mwenye jina lake kama yule Mfaransa yule pale, na yeye yuko pale, watu wanafanya jambo lao. Ila Azam wana bahati yule yoyo leo hajakuwepo, angekuwepo yule.
Yule hata na Singida yule.
Ila namshukuru Mamba Kilaka. Namshukuru Mamba Kilaka. Huyu ni Kilaka, Tanzania hakuna kama hii ngoma. Hii kitu Tanzania hakuna. Leo amecheza namba 2. Kuna pengo?
Dickson Job.
Hakuna pengo. Yule Mamba ndio Tanzania nzima inamtegemea. Ukitafuta namba 5 mgongoni, namba 5 uwanjani, namba anacheza kila kama namba 2, anaweza kucheza namba 6. Hakuna Tanzania kama Mamba yule pale.
Turudi kwa Aziz Ki. Aziz Ki mpaka sasa hivi magoli masita na sita na assist kama sijakosea 3 hivi. Amekuwa kinara wa magoli. Matarajio yake, matarajio yenu kwa Aziz Ki msimu huu?
Matarajio yake lazima awe mfungaji msimu huu.
Mfungaji bora.
Mfungaji bora. Hayo ndio matarajio yetu, kwa sababu tayari ameuwasha moto. Ila nawapa tahadhari hawa watoto wanaokuja Ijumaa, nawapa tahadhari, wakija kushindana na Yanga wanafungwa hata 10.
Wakija kushindana na Yanga, huyu ndio hata 10 Hata 10 mikono miwili wanapigwa wale wakishindana uwanjani.
Mikono miwili.
Azam walitaka kushindana. Kilichowakuta umekiona.
Kapigwa Pamba goli 8 bwana.
Kilichowakuta kimeona.
Lakini Singida wako vizuri.
Singida wako vizuri lakini sio kwa Yanga. Singida wako vizuri kwa nani? Kwa yule anayebebwa, kwa yule anayebebwa ndio wako vizuri Singida. Lakini anapofika kwa Yanga, Yanga sisi tunaweka mpira chini, nyasi zinasema nihurumieni. Nyasi zenyewe zinaongea nihurumieni basi.
Yani kazi kubwa.
Nyasi zinaongea nihurumieni basi. Mtueni, mtueni mnihurumie, na waka moto. Nyasi zinawaka moto. Oya hii kwa mkato.
Kwa hiyo Singida Big Star ndiye anayefuata katika uwanja huu.
Yes. Ndio anayefuata.
Baada hapo Simba.
Ijumaa.
Lipi? Hebu zungumza wakusikie Singida waliopo pembeni.
Singida wa mchezo wa leo na Azam ulikuwepo uwanjani unatuangalia tunavyocheza. Lakini mimi sichezi kama nilivyocheza na Azam. Singida nakupa taarifa, sichezi kama nilivyocheza na Azam. Mimi na hakika wewe Singida utacheza kama Geita. Na ukicheza kama Geita umekwisha. Bora ujiachie tu. Halafu mimi nakuumia wewe Singida, wewe ni mtoto. Kwa hiyo kwa huruma yangu naweza kukupiga viwili vitatu tukatulia. Lakini ukileta ubishi na kuweka hata 5 10 na kuweka Singida. Nakupa taarifa Singida. Ijumaa upo na mimi, utakufa goli nyingi.
Nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.